Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe kitu. Swala leo linasema hivi kwamba je, mtu yeyote anayetaka kumfata Yesu Kristo afanye nini? Ukisoma kitabu cha Luka 9 mstari wa 23 mpaka 26, tuna pointi mbili kuu. Akasema kwamba ajikane mwenyewe, yani you have to deny yourself, lakini pili, ujitwike msalaba wako kila siku na umfate. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 26, anakwambia hivi kwamba akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake wa Baba na wa malaika watakatifu. Leo lazima ujifunze kitu. Watu wengi hapa duniani huwa tunamwonea haya Yesu kwenye kumtamka, kumzungumza, lakini pia tunajihisi kwamba sisi hatuwezi, tunajiona wanyonge, wadhaifu na hatuwezi tukaeneza Injili. Lakini wako kokote kule, usione haya kumtamka Yesu, kumtangaza Yesu kwamba anaokoa, anaponya, anabariki. Unapofanya hivyo ukamtangaza, na Mungu hatokuonea haya siku ya Kiyama. Maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kuacha shughuli zote, mambo yote yanayoweza kukukwamisha usifanikiwe, usimjue Mungu, usimjue Yesu. Lakini anakwambia ujitwike msalaba wako, usije ukaacha kufanya vitu ukaanza kuwa ni tegemezi. Hapana, anachokihitaji kwamba jitume, pambane, lakini umtangulize yeye, kwa kuwa yeye ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako lazima umjue Yesu, umtafute Yesu, umwamini Yesu na usimwonee haya. Lakini pia usiwe ni excuse, usiwe ni mtu wa visingizio kwamba oh, sijafanya hivi kwa sababu 1 2 3. Hapana. Ukifanya hivyo unajitenga naye. Leo naona Mungu akikubariki, Yesu akikumwagia damu yake, akikufungua na kukufanikisha na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Usiogope jambo lolote. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki na Yesu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.